Tenge. Katika hatua nyingine, waziri wa habari, utamaduni na michezo, sanaa na michezo Nape Nnauye amekutana na wadau wa soka kujadili mikakati ya kuiwezesha Tanzania kufuzu fainali za mashindano ya Olimpiki za mwaka 2020 zitakazofanyika Tokyo nchini Japan. Waziri Nnauye amesema serikali inataka Tanzania ipeleke wanamichezo wengi kwenye mashindano hayo, huku baadhi ya wadau wakisema ili kuweza kufanikiwa katika soka lazima serikali iweke mkono wake.
Ndio maana nikasema tuanze na soka. Na bahati mbaya jamaa wa soka hawajaleta mpango wao. Lakini nachotaka michezo yote lazima mipango tuijue, serikali tuione, kamati ya Olimpiki waione, tushauriane. Maana mimi nakumbuka Olimpiki ya juzi watu wameniletea mimi mapendekezo dakika ya mwisho wiki moja kabla. Sasa bwana waziri, tunataka milioni kadhaa hapa. Naambia mnatokaje namna hiyo? Ukiangalia ukichungulia unajua ni ulaji wa viongozi tu hapa, hamna lolote. Sasa nataka tupange pamoja.
Swala la Tokyo tayari sisi tumeanza kujipanga kwa upande wa scouting ya wachezaji. Sasa kupitia kamati yetu iliyoundwa na kupitia mwongozo wa Mheshimiwa Waziri, katibu wetu mkuu, mkurugenzi wetu mpya, tunaamini tutajiweka vizuri hapa kiasi kwamba Tokyo tusiende kushiriki tu, tuende tukashindane. Na nucleus tunayo hii under 17. Tunaitizama kwa karibu sana.
Kwa hiyo tukakubaliana vile vyama ambavyo vinafikiria kwenda 2020 vituletee mipango yao ya jinsi gani wao wanafikiri wanajiandaa kwenda 2020.
Haijawahi kupeleka timu ya soka kwenye mashindano ya Olimpiki, na ndio maana serikali, TFF na wadau kwa pamoja wameungana kuhakikisha jambo hilo linatimia. Waziri Nnauye amekutana na wadau wa soka kupitia mpango ulioundwa na wizara yake uliopewa jina la Wadau Tuzungumze, ambao utakuwa ukiwapa nafasi wadau wa sekta zote nne zilizo chini ya wizara hiyo kukutana na kuzungumza na Waziri Nnauye kuhusu maendeleo ya sekta husika.